Haleluya, haleluya, watu wa Mungu, haleluya. Leo na kila title ya kusema kwa nini watu weko bize kutafuta miujiza lakini wasitafute neno, na kwa nini watu wanashindwa kuogopa zambi lakini wanaogopa kifo. Kitu kia kwanza ndugu yangu, tujifikiria kusema zambi njo inaleta kifo, inaleta mauti, lakini watu hawaogopi zambi, watu wanaogopa kifo. Ukiuliza mtu fulani, we unapenda kufa? Asa mia kufa hapana, umenikishazeeka hata umenishafanya hivi. Sasa muangalie benye ko natenda tofauti na nasema umenizeeke. Unajiuliza kweli huyu mtu kweli atafika paka kubuzee, atafika miaka 50, atafika hata miaka 40? Hakuna. Jua kusema ndugu yangu, zambi inakokota nini? Inakokota kifo. Unapoogopa zambi ndugu yangu, na hata na kifo kitakuwa mbali na weye, kwa sababu hata unapokufa duniani kama unaogopa zambi ndugu yangu, unakufa unalala tu, lakini jua siku ya mwisho utafufuka, kwa sababu unaogopa zambi. Lakini kama uogopi zambi ndugu yangu, ni bure tu. Na kutokusoma neno ndugu yangu. Watu wa Mungu wanatafuta miujiza sana, wanatafuta miujiza sana, hawatafuti neno la Mungu. Ukiwaambia ukweli wanakuzikia, ukiwaambia ukweli wanakuzikia, lakini uambie asema miujiza ya bure iko fasi fulani, miujiza iko. Shetani ameshainula wanabii wa uongo ndugu yangu, kwa sababu ameshajua kusema watu hawatafuti neno, wanatafuta tu ni miujiza, wanatafuta tu ni watoto, wanatafuta ni wanawake, ni wanaume, wanatafuta magari, kila beko bizo utafuta magari. Kumbe unashindwa kujua kusema gari yote iko ni Biblia. Unaposhika maneno yote ya Biblia, haina sema gari ndio hii Biblia itakuzia gari, hapana. Unaposhika maneno yote ya Biblia, jua na mwendo wako utakuwa salama na maisha yako itakuwa salama ndugu yangu, kwa sababu ule Mungu aliyotenda maajabu tangia mwanzo hayapunguka, hapana, na hakuna kitu kitakachompunguza nguvu. Yeye ni yule yule jana, juzi, leo, kesho na hata milele, hapungukiwi, hapana, na hakuna kitakachompunguza nguvu Mungu, hakuna. Unaposoma Biblia, nafanya nikisoma Biblia yangu hii inanipatia nguvu sana. Inanipatia nguvu ya kusema hayapunguka na hayapungukiwa hapana, hakuna kitu kitakachompunguza nguvu Mungu, hakuna. Ule aliyewahi kufanya miujiza na njoo ule kwa anafanya miujiza na paka leo, na njoo ule mwenye na njoo ule ule kwa anaendelea na paka kesho atazidi kufanya. Hayapunguka hapana. Mungu hayapungukiwa hapana, na hakuna atakayempunguza nguvu hapana. Sasa wewe unakimbilia kwa nabii ba uongo, unaacha ukweli ndani ya Biblia. Hiyo miujiza itarithi milele milele. Hiyo miujiza itakala kwako muda ngapi? Kwa sababu kwanza hauyaacha dhambi, hauyaogopa chochote, hauogopi Mungu. Sasa hiyo miujiza yako ndio utafuta kule ni kunani? Na ndio maana watu wanabaki na malawama sasa kulaumia Mungu, Mungu ni wa hivi, Mungu hapana, Mungu mimi simuoni, Mungu si wa hivi. Jiangalie kwanza ndugu yangu. Mungu anapendeleo hapana, ana upendeleo. Angelikuwa na upendeleo tungelimuona kwenye angeshushia wokovu wake, lakini wokovu anampatia kila mtu. Kumbe na kila kitu atampatia kila mtu. Hakuna cha kusema huyu ni mtarijirishe, huyu kwenye ananyeshea mvua wabaya na wazuri, waovu na wabaya na wazuri na wema wote anawanyeshea mvua. Sasa kila kitu yenyewe utakachomuomba kweli atakuima. Unapokala sasa na Mungu hawezi kukuima ndugu yangu, hapana. Atakupatia chochote unachomuomba. Kumbe ndugu yangu, Mungu akusaidie ujue ya kusema kila kitu iko ndani ya Biblia. Kila kitu iko ndani ya Biblia ndugu yangu. Unaposoma Biblia Utajua kusema Mungu kumbe anatenda kazi na hayapunguka na hapungukiwi. Hapana. Mungu azidi kukubariki na Mungu awe pamoja nawe ndugu yangu katika jina la Yesu Kristo, amen.